Sema mwanamke akiitisha talaka kwa sababu ya madhila fulani au mateso mumewe anayomfanyia, hulazimika kumregeshea yule mume mahari na kila alichokupa mpaka vitu vyako ulivyokwenda nazo mwenyewe. Napenda hapa munisikilize kwa makini. Wakati kisha kufungua ndoa, mume na mke wameshafunga ndoa, ile ndoa haifunguki, yani ile ndoa haitofunguka, ile fundo la ndoa, ila kwa kupitia njia hizi: ima talaka ya kawaida, mume ampe mkewe, nimekuacha, au talaka ya kununua ambayo yaitwa talaka khului, mke aombee talaka, mume amwambie niregeshee, niregeshee mahari yangu. Na hii nataka nisimame kidogo. Si kila mke akiomba talaka mume astahiki kumwambia niregeshee mahari yangu. Jamanini, tusomeni hizi nasi, maelezo ya Bwana Mtume kwa makini sallallahu alaihi wasallam. Asli ya kuwekwa hii ni talaka khul'i ni kuwa yule mwanamke wa kwanza ambao kwamba almukhalaa alofanyiwa khul'i halikuwa hana sababu, ila ni kuwa sababu alonayo ni hampendi tena, mi simpendi tena huyu mwanamume. Mtume swalla sallam akamwambia, madamu humpendi tena mpe chake. Mwanamke akasema niko tayari kumpa chake kuliko kuketi na mwanamume simpendi. Huyu mwanamume alikuwa hamtesi, huyu mwanamume hamdhalilishi, huyu mwanamume alikuwa hamnyanyasi, huyu mwanamume mke tu hampendi. Na hapa tuelewe, uelewenu wanaume munaotesa wake zenu, munaowanyanyasa wake zenu, na mahari hamjawapa. Kwanza mwanamke akikwambia nipa mahari yangu, ukamwambia nitakupa, na unao uwezo wa kukupa na hujampa. Nisikize kwa makini. Mke amekwambia nipe mahari yangu, na wewe unao uwezo wa kumpa na ukawa humpi, kila wewe ukistarehe na ule mwanamke, wewe mwanamume waandikiwa umezini. Sasa wakati mwanamke amemwambia mumewe, mimi sikupendi tena, niate, mume hapo ana haki, niregeshee nilokupa, lakini akuregeshee chako, sio akuregeshee mpaka chake. Tumefahamiana vizuri kwamba mahari yaregeshwa wakati mke hana sababu ya msingi ila mapenzi hana tena. Lakini huyu alivyouliza, mwanamume humdhalilisha, mwanamume humnyanyasa, mwanamume humwadhibu, mwanamume humtesa, mwanamume yani hampi raha huyu mwanamke hata kidogo. Bila shaka mwanamke atakwambia bwana, haina haja kunitesa, nipe talaka yangu. Umwambie niregeshe hata kila kitu, ende zako. Hakuna hata kila kitu, ende zako. Atakwambia nitata chako. Kwanza hakuna hata chake haufai kumwatia, na wewe utamregeshea ule usichana wake? Kwa sababu mahari jamanini, si kwa ajili ya kukupikia. Mahari si kwa ajili ya kukufulia. Mahari ni kwa ajili ya wewe ulihalalishiwa ustarehe na ile tupu yake. Sasa wewe umestarehe nayo siku ngia siku toka, kisha yeo wewe ume bure yao bure bure baktata yao umelia bena re, utakwenda kuhesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe akaona sacrifice, hakupendi tena tu. Kwa nini mwanamke kumuuliza kwa basi tu simpendi tena? Amekufanya sina mahaba na yeye, mmemkinai. Basi basi basi. Taki tena kuolewa na shekhe. Kwani basi tu simtaki. Hapo ni ana haki aregeshe. Lakini la, ulumtesa ni wewe, ulomdhulumu ni wewe, unayemnyanyasa ni wewe, unaye sijui uamfanyia kila aina ya vitimbi. Maanake kuna wanaume hufanya vitimbi kusudi ili mke aombe talaka asimwate bure bure, apate kila chake. Hapa ni makosa, hapa ni madhambi, hapa ni haramu. Sasa kwanza, lau mimi ni kadhi, Ikithibiti kwamba mume hukunyanyasa, mume hukutukana, mume hukudhulumu, mume hukufanyia madhila, mume hukuonesha jeuri, mume hukutesa, na mahari hurudishi, na talaka ataitoa. Imeshindikana, mimi sitoi talaka, kwa mfano ametumia jeuri, ataka basi ni kuregesha mahari, lakini cha mke huna haki nacho, we mume usokuwa na fadhila. Huna haki kumwambia hata kila kitu, aate chako tu. Na katika chake kuna vitu viwili jamani, wanaume kuwe ni makini hapa hili swala. Saa ingine kuna vitu wewe wanunua kumnunulia mkeo, kuna vitu wanunua kujinunulia wewe. Mathalan TV mara nyingi haununuli mkeo, wainunulia nyumba. Akitoka mke TV haiyate. Lakini huwezi mke wako umekwenda kumnunulia kina katakei, umemnunulia sijui kina neti dress, umwambie aziate, utazivaa wewe? Kuna vitu umemnunulia huwa ni vyake. Jamani, ni mke amiliki. Ndio ukaambiwa ni mahari, sio kila kitu. Kuna vitu ni zawadi wewe umeniletea mimi. Na hii yaja masala kama haya hata kwa uchumba. Saa ingine mumechumbiana mume na mke, lakini kukatokea tafrani, mmoja akamfumania mwende, sitaki tena bwana, mimi sitaki tena kuolewa na wewe. Lakini una simu watumia ni yake, amekupa 17 Pro Max, na ni wewe mwanamke umekataa. Kabla hujamwambia sikutaki tena, mwambie mwanzo shika simu yako. Kuna pete amekuletea, shika pete yako. Sio hunitaki mimi, simu yangu waitaka. No, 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 no. Ukipenda mti penda na tundale, na ukikataa tunda kataa na mtiwe, au ukikataa mti kataa na matunda. Sio nene iPhone 17 Pro Max naitaka, lakini yeye simtaki. Tutatiana ngumi mpaka alfajiri. Mustiane ngumi, lakini mutashtakiana, ni haki ya kuregesha. Sasa wakati mumeishi, umelala na mkeo, baadaye ukamwona humpendi, ukamtafutia zisibabu na unyanyasaji na hili na hili, kisha mwambia hata kila kitu, una zawadi ulimwetea, zile ni zake. Kuna vitu ni vyako. Mathalan, umenunua vyombo vya kupikia vya nyumbani, umenunua friji la nyumbani, lakini umemnunulia bangili, umemnunulia pete, umemnunulia sijui kitana, blow dryer, sijui makeup, utajipaka wewe? Mpe mwenyewe hizo, hizo ni zake, azitukue. Naam.